Na hekima ufuate njia njema, kwani maisha yetu ni milima na mabonde. Kweli tunao uchaguzi mgumu wa kuweka, lazima kufuata, kufahamu, kuchagua.
Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, evukeni, chagua njia njema.
Wapi kufahamu? Kufahamu kuchagua. Wapi kufahamu kuchagua njia njema?
Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema.
Wapi kufahamu? Kufahamu kuchagua. Wapi kufahamu kuchagua njia njema?
Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema.
Oh, tunataka kwenda nyumbani na ni usiku kabisa, hatuoni tena. Ngoja niite mwenzangu. Hebu leta taa halafu tuondoke basi. Haya, njoo. Nakuja lakini nisaidie kubeba taa. Hapo, haya. Haya, tuende sasa. Ni usiku kweli, afadhali tunayo taa. Lakini sio hapa, ilikuwa huko. Turudi tu. Haya, haya. Ndio. Oh, lakini hata hapa sio huku, ni pale. Ngoja tuende kule sasa. Oh, mbona tunachanganyikiwa? Hapana, sio hapa kweli. Mbona hatuendi tena popote? Tunazunguka zunguka, hatuoni njia vizuri. Ndio kweli hatuoni, labda turudi hivi hivi. Haya, tuende basi. Oh, mimi nimechoka. Nafikiri tumepotea moja kwa moja. Ndio kweli tumepotea, nakubali. Sasa tufanyaje? Ngoja nipumzike, nichukue taa kwa sababu naogopa kwenye giza. Oh, jamani. Sijui kweli tufanye nini. Sasa tumepotea, sijui hata upande gani kijiji chetu inaonekana wapi. Ha, ni ajabu kweli. Oh, kuna huyu ndege safi. Gurr, gurr. Oh, habari yako bundi? Nzuri sana. Gurr. Mimi ni ndege ya hekima. Gurr. Naomba unisaidie, sisi tumepotea kweli. Hata kama tuna taa, hatuoni vizuri. Naona mvua imeharibu kabisa, imetoa nyayo yote. Hatuendi tena popote na tunataka kwenda kijijini. Gurr. Ni huko. Unaona, mimi naona taa kwa sababu macho yangu yanaona usiku. Gurr. Unaona ile nyota huku juu? Naona kweli. Hapo juu ndio. Ndio utafuata tu nyota. Usiangalie tena njia kwa sababu haionekani. Gurr. Asante sana, nashukuru. Ha, mwenzangu amka, amka. Mbona amelala? Ngoja nimwamshe kabisa. Hebu njoo tuende sasa, tumepata njia vizuri, ametuonyesha. Leta taa. Haya, tuende sasa. Oh, vizuri sana. Tuende sasa. Unaona nyota? Ndio, mimi naona kule. Ndio, tuende huku basi. Oh, afadhali. Lakini sielewi njia, sioni. Hamna shida, tunaona nyota tu. Oh, unaona tumefika hapa kijijini. Safi sana. Nyota imetusaidia. Tuweke taa mbali. Oh, nashukuru sana, nimechoka kweli. Ngoja tugonge hodi kwa rafiki, watupe chai halafu tulale. Afadhali nyota imetusaidia. Kama tungeangalia njia tungepotea moja kwa moja. Afadhali tumeweka macho kwa nyota. Oh, afadhali na mimi nafurahi tumefika salama. Pip, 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 pip. Umepata ujumbe he? Hawa watu hakuona tena njia, hakuonekana kabisa kabisa, lakini waliona nyota wakafuata mpaka wamefika huku kijijini. Pip, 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 pip. Maisha yetu ni hivi hivi, mara nyingine hatuoni popote, hatuelewi tunaenda wapi, njia iko wapi, lakini tunamfahamu Yesu, tunafahamu neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwanga kwa maisha yetu. Pip, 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 pip. Halafu tukifuata, tukiweka macho kwa Yesu, atatufikisha tu, hata kama hatuelewi chochote kwa maisha yetu. Yeye anajua zaidi kuliko sisi. Pip, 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 pip. Ujumbe wetu mzuri, usisahau kuweka Macho yako kwa Yesu tu. Pip, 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 pip. Kwaherini, bye bye. Habari gani? Hamjambo? Mimi naitwa Panya Biblia. Napenda sana neno la Mungu. Napenda sana kupeleka kueneza habari njema. Pip, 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 pip. Na leo tunajifunza mambo ya kusamehe au kusamehewa na mambo ya dhambi na jinsi inavyoumiza mtu na inaweza kuonea mtu na inaweza kumsumbua sana. Pip, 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 pip. Habari gani? Hamjambo wote. Mimi naitwa Baraka na mimi nina raha sana. Biashara yangu kweli inafanikiwa vizuri sana. Juzi niliweza hata kuendesha na kununua gari. Na mimi sasa hivi nataka tena kuondoka na gari langu. Ni nzuri kweli. Mimi naitwa Baraka, maisha ni mazuri sana. Oh, habari gani? Wewe ni nani?
Mimi naitwa Mchawi. Nataka kuongea na wewe Baraka.
Kweli unataka kuniambia nini?
Napenda kukuambia kwamba hata unaweza kufanikia zaidi. Ngoja nina kitu ya kupa. Subiri. Hapa ninayo chupa, unaweza kupata kinywaji kidogo.
Oh, unasema nipate kinywaji?
Ndio, hebu jaribu kidogo.
Oh, tamu kweli.
Naomba umalize chupa hii yote, sawa?
Oh, kweli. Safi, tamu sana. Safi sana, tamu. Oh, nimekunywa nini? Oh, konyaki. Oh, sijawahi kupata. Asante mchawi. Sasa nataka niendeshe gari langu.
Oh. Mimi naitwa Mchawi au mimi ni mfalme wa uongo. Napenda sana hasara na fujo.
Umesema nini?
Nimekohoa tu.
Oh, ngoja niendeshe gari, niende kuwasha. Na niendeshe na spidi zaidi. Alafu niendeshe na spidi zaidi. Oh, naona nimekosea njia. Oh. Nimekosa njia. Oh. Nimegonga bibi na gari langu. Oh, bahati mbaya. Oh jamani, polisi watanikamata. Inabidi nikimbie. Oh, pole sana. Sijui ama kama amekufa. Ngoja nikimbie haraka sana, haraka sana. Oh, kweli. Usiku sikulala. Nimeona kwenye TV Channel 10 la jana usiku. Halafu nimesoma kwenye gazeti. Oh. Lakini bahati mzuri huyu bibi hajafa. Amelazwa hospitalini, amevunjika miguu miwili yote. Lakini mimi sina tena raha. Nimekosa usingizi kabisa. Oh, ngoja niende kwa daktari anisaidie kupata matibabu. Labda ile kujisikia vibaya itatoka akinipa sindano. Hodi kwa daktari. Karibu. Shikamoo mama daktari. Marahaba, una shida gani wewe? Mimi nataka sindano. Hapa kuna sindano tena dawa nzuri sana. Ndio, mimi najisikia vibaya, nakosa usingizi, nakosa raha, naomba unipe tu sindano. Oh, pole sana wewe, labda una depression. Depression ni nini? Depression ni ile mgonjwa ukikosa raha moja kwa moja. Wengine wanataka hata kujiua. Hata mimi nilipata mawazo haya haya kujiua. Haya ndio, geuka haya. Oh, asante mama daktari. Oh, sasa nitaenda nyumbani, labda nitapata nafuu. Haya, ngoja nikupe pesa. Haya, asante. Oh, pole sana yeye. Oh, lakini bado sijalala vizuri.
Sijui nifanye nini. Najisikia vibaya sana. Pole huyu bibi, labda niende kumsalimia.
Hapana, usiende kwake, utakamatwa moja kwa moja.
Kweli?
Ndio, kwanza polisi watakukamata. Hamna masamaha tena, hamna kusamehewa. Nina hakika. Hihihihi.
Kweli unafikiri hawezi kunisamehe tena?
Hawawezi kabisa.
Na nikiomba Mungu?
Wacha Mungu. Huyo ameshakuchukia moja kwa moja. Inabidi ukimbie sasa kabisa. Kimbia, kimbia wasikupate.
Oh, kweli?
Ndio.
Oh, ngoja nakimbia. Oh.
Mimi ni mfalme wa uongo.
Oh, na nimekimbia kweli. Sijui hata nipo wapi sasa hivi. Oh, kumbe ni nani hawa pundamilia? Habari zenu? Oh, habari gani wewe? Sisi hatujambo, tunafurahi mvua imenyesha. Oh, lakini mimi nimeloana, sipendi mvua sana, najisikia baridi, halafu nimekosa raha. Unaenda wapi kwanza? Sijui naenda wapi, nakimbia tu. Oh, kwa nini? Oh, hawawezi kunisamehe, hata Mungu hanisamehe tena. Hapana, nani anakuambia hivi? Mimi najua tu, ngoja nikimbie. Subiri! Hapana. Oh, huyu mjinga anafikiri kweli kwamba Mungu hawezi kumsamehe. Mbona anaingia huku kwenye hatari? Huyu mtu namna gani? Oh, habari gani tembo? Salomo, kuna nini? Kuna mtu amekimbia kweli hapo? Ndio, unajua anakimbia, anafikiri hamna mtu atamsamehe na Mungu hamsamehe. Naona anakimbia mbali, anafikiri anafukuza na Mungu. Mjinga sana huyu. Mjinga kweli. Oh, oh. Nimekimbia, nimekimbia na nimechoka kweli, nimechoka sana. Oh, sijui niende wapi tena. Oh, na sijui nipo wapi tena. Oh, habari gani? Nzuri sana. Oh, wewe nani? Mimi naitwa Baraka, lakini jina halinifai tena. Oh, nataka kukimbia. Unapenda lifti? Ndio. Hapa kuna hatari kwa mtu kutembea bila gari. Kuna wanyama wa porini wengi. Oh, afadhali utanipa lifti. Nimechoka sana, nimechoka sana. Na tupande mlima juu huko. Oh. Oh, nililala na nimeanguka. Oh, bahati mbaya. Oh, na bado sijui nipo wapi na niende wapi. Na sijui hapa ni kama Serengeti. Wee! Oh, hatari kila kona. Oh, niende wapi? Nafuu hata ningebaki mjini kufukuza au kukamatwa na polisi. Oh, nimekosa raha, nimekosa raha. Nabeba mizigo moyoni ili ya kugonga bibi. Halafu hapa kuna hatari. Sijui nife tu, labda nijiue tu. Oh, oh. Oh, chakula. Oh, bahati mbaya ameruka kwenye shimo, nimemkosa. Ngoja nitapata chakula kingine.
Njia njema.
Hii ni taarifa kamili ya habari kutoka kwenye studio za Njia Njema. Kumetokea ajali kubwa barabarani. Tunasikitika kwamba bibi moja amegongwa na gari, naye dereva wa gari hilo ametoweka. Tunaye ripota wetu Bwana Kichwa Kubwa yuko kwenye eneo la tukio. Hebu tuone kinachoendelea. Habari Bwana Kichwa.
Oh, mimi salama, naitwa Bwana Kichwa Kubwa. Nipo hapa kwenye ile sehemu ilipotokea ajali mbaya. Ni barabara hapa nasimama, halafu kuna dereva alikimbiza gari lake kweli. Akakimbia, na kuna bibi alitaka kupita barabarani akagongwa vibaya sana. Basi akaumia, akalala chini. Polisi wakaja, Halafu gari la hospitali ilikuja, wakamweka ndani, akalazwa hospitalini.
Nini kinachoendelea huko sasa?
Oh, nakuambia kwanza huyu bibi nafikiri atapona tu, lakini amevunjika vunjika miguu na mifupa mingine, lakini polisi anamtafuta sasa dereva. Walipata habari jina lake huyu dereva ni Baraka, lakini amekimbia.
Sasa ameelekea wapi huyo Baraka?
Wanasema amekimbilia huyu Serengeti, lakini nina wasiwasi. Serengeti kuna wanyama wakali, sijui atakaaje huko. Basi polisi watamfuata.
Na atafanywaje sasa? Hebu tupe habari kamili.
Inategemea kama bibi atakuwa tayari kumsamehe, watafuta kesi. Lakini kama bibi atamshtaki, basi itakuwa kesi kubwa na Baraka atapata shida kweli, atapata balaa.
Asante sana Bwana Kichwa Kubwa. Hebu tuendelee tuone kinachoendelea.
Haya.
Haya basi. Kama polisi wamesema kwamba amekimbilia Serengeti, hebu tuende moja kwa moja Serengeti pamoja na kamera yetu tuone kitakachofanyika.
Oh, afadhali niliweza kukwepa huyu simba mbaya. Sijui niende wapi tena kweli. Oh, habari gani? Nzuri. Mbona unakaa hapa mbali? Hapa ni porini kabisa. Ndio, na sijui hata nilale wapi leo. Usiku ikiingia naona kuna wanyama wengi wa porini. Njoo kaa kwetu sasa, tupo bomani. Utapata usalama kwa sababu kuna uzio, kuna mamorani wanatulinda wote. Kweli? Ndio, nifuate tu twende nyumbani. Sijui nitaenda wapi. Bomani sijawahi kwenda, lakini ni nzuri hapa. Kuna wanyama wengi, kuna ng'ombe, kuna kondoo. Hapa kweli naona watu wana raha. Oh, ni nani huyu? Oh, mgeni wetu Subai. Eba, sasa nisalimie kwa Takwenya. Takwenya iko. Mimi naitwa Naserian. Tunaishi hapa Bona Bomani na tunakukaribisha sana kuwa mgeni wetu kama unakubali kulalia ngozi ya ng'ombe. Hamna shida, nitalala popote sasa, mradi tu nipate tena amani. Umekosa amani? Ndio, mimi nimegonga bibi na gari langu. Oh, halafu najisikia vibaya na siwezi tena kupata msamaha. Nani amesema hivi? Ni mchawi ameniambia. Oh, acha, huyu mchawi ni Mungu kabisa. Njoo tu, kila usiku tutasali. Sisi wote tumeokoka, tunampenda Yesu, tunakaa kwa amani sana. Wazee wetu hawatupigi tena na watoto wanaenda shuleni. Tumekuwa wasafi, hamna mainzi tena. Oh, kweli hii ni sababu naona kuna amani sana hapa bomani. Haya, tuende. Labda kama unasema nina nafasi kidogo naweza kurudi na Mungu ataweza labda kunikubali. Ndio, njoo, nitakupeleka kwa mchungaji wetu, atakufundisha. Oh. Napenda kujua ni nani huyu mchungaji na ataniambia, lakini lazima mchungaji ajue, au sio? Kwa sababu amesoma. Oh. Shikamoo mchungaji. Marahaba, unafurahi kukuona. Nimesikia umepata matatizo. Ndio, matatizo makubwa sana. Nimekosa raha kabisa kabisa, na niliambiwa na mchawi. Wacha mchawi huyu ni mwongo kabisa, usisikilize maneno yake. Wewe fuata Yesu. Tunaweza kusoma Biblia, kuna sehemu kubwa sana inatufundisha mambo ya kusamehewa. Kweli? Hata kama unagonga bibi, iko ndani. Ndio, iko ndani kabisa. Na sasa mimi nakuambia Yesu anapenda kukusamehe na kukupokea kwa maisha yake. Unafanya kazi gani? Mimi ni mbiashara tena nzuri sana. Basi hapa hata biashara yako weki chini ya mamlaka ya Yesu. Tuombe. Haya. Bwana Yesu Kristu, rudia maneno yangu. Bwana Yesu Kristu, nakuja hapa mbele nawe, nakuja hapa mbele nawe. Naomba unisamehe dhambi zangu.
Naomba unisamehe dhambi zangu, hata ile ya kugonga bibi. Halafu naomba uingie kwenye moyo wangu unipokee. Halafu naomba uingie kwenye moyo yangu. Umesema nini tena? Nipokee, nipokee. Ingia kwenye moyo yangu, napenda kuishi na wewe sasa. Amen. Ha, umemaliza hata mwenyewe maombi vizuri sana. Sasa Baraka, jina lako sio bure. Kweli umebarikiwa kuishi na Yesu. Ha, unajua naona raha hata sasa hivi. Ile huzuni imeenda. Ha, napenda kurudi kwa bibi kuomba msamaha. Ndio, wewe nenda tu, atakusamehe. Tutaomba na mimi nakusindikize, tutaenda wote. Kweli utanisindikiza? Safi, hapa nitapata moyo kweli. Haya, nitakuonyesha njia. Oh, vizuri sana. Na sasa nitaenda kwa bibi, nitamsalimia. Oh, na nimeleta zawadi na nitamlipia matibabu yote. Hata polisi nimeshapeleka ripoti. Hodi kwa bibi. Oh, bibi kweli umeumia sana. Nasikitika sana nimekugonga. Oh, naomba unisamehe bibi, nisamehe. Nimeshakusamehe. Oh, asante sana bibi. Nitakukaribisha chai nikishapona vizuri. Oh, asante sana bibi. Huyu bibi ajabu. Oh, safi bibi, nashukuru umenisamehe. Hata Yesu amenisamehe. Sitakimbia tena. Nashukuru sana. Oh, samahani, sikujua bado unaumia sana. Oh, sasa tutaenda kanisani. Nafurahi sana kwamba Mungu ananisamehe. Ninakaa na raha. Oh, ni kama najisikia nyepesi sasa. Bye bye bibi, nitarudi. Haya, kwa heri. Oh, na daktari wamesema bibi atapona kabisa kabisa. Oh, na tutakaa tena pamoja, nitaenda kwake na mimi nitampeleka na gari langu, nitampa lifti kila wakati. Halafu sitatumia tena konyaki hata kidogo. Pip, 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 pip. Nafurahi sana Baraka, bibi ameshapona na nashukuru wewe ni mtu wa Yesu sasa. Yesu anapenda kupokea hawa ambao wamepotea, kwa sababu wazima hawahitaji daktari, lakini wagonjwa wanahitaji. Na ulikuwa mgonjwa wa roho kabisa. Kweli hata mimi nakubali, nilikuwa mgonjwa mbaya sana. Oh, nimepona na furahi bi panya Biblia. Sasa na mimi naenda kanisani. Ndio tuende, halafu utoe shukrani. Oh, safi sana.
Mpendwa mtazamaji wetu, tumerudi tena kwenye studio za Njia Njema. Bado tunafuatilia kwa karibu sana habari za Baraka. Kulikuwa na suluhisho zuri sana na lisilo la kawaida. Acha tusikie kutoka kwa ripota wetu Bwana Kichwa Kubwa. Habari Bwana Kichwa Kubwa.
Oh, hatujambo.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, tumelala salama. Tunaendelea kuripoti.
Hebu nipe ripoti kamili huko.
Hey, mimi ni Bwana Kichwa Kubwa. Napenda kueleza habari ya ile ya dereva Baraka ilipoendelea.
Ndio.
Sasa ni imesemekana kwamba ameenda huku kwa bibi. Kuna washahidi wamesema bibi amemsamehe.
Ndio.
Na sasa hivi ni marafiki kweli. Lakini nzuri nimuulize bibi mwenyewe, nipo hapa hospitalini. Shikamoo bibi. Marahaba. Napenda kuuliza, ni ukweli huyu dereva Baraka amekuja kwako? Ndio, amekuja. Na wewe hujambo? Mbona unauma bado? Ndio, nauma kidogo, lakini naanza kutembea tembea. Na bado nauma kidogo, lakini nitapona tu, daktari amesema. Oh, hii ni nzuri kwa sababu ya ajali ilikuwa mbaya kweli. Ndio, ilikuwa mbele mbaya sana, ilikuwa mbaya kweli. Lakini kweli nimepata nafuu sana. He, kuna washahidi wamesema kwamba dereva amekuja kwako. Ni ukweli? Ndio, amekuja. Nilifurahi sana kumwona. Umefurahi kumwona wakati yeye alikugonga, amekuumiza vibaya? Ndio, lakini nimemsamehe. Kwanza aliomba mwenyewe nimsamehe, na nilikuwa tayari kabisa kwa moyo yangu yote niupe. Oh, kweli wewe ni bibi ya ajabu. Inakuwaje unamsamehe tu hivi hivi bure na uliumia kweli?
Kwa sababu Mungu anatuambia tusamehe tu kila wakati, na sisi wote tutakosea. Hamna mtu hapa ambao atakaa bila dhambi, na sisi tunahitaji kusamehewa na Mungu. Kwa hiyo kama sisi tupo tayari kusamehe wenzetu, hata Mungu atakuwa tayari kutusamehe tu. Ho, habari nzuri. Ho, bibi, unanigusa na maneno yako.
Halo bwana kichwa kubwa. Bwana kichwa kubwa. Tunajua huwa wanaume hawaliagi.
Inanigusa kweli.
Bwana kichwa kubwa, hebu nisikilize kidogo.
Ndio. Unajua bibi anamsamehe bure tu.
Bwana kichwa kubwa, hebu punguza kilio kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ni bibi amekusamehe, si ndio eh?
Ndio. Ndio, nimemsamehe kabisa moja kwa moja. Oh, habari nzuri sana.
Haya, tunashukuru bwana kichwa kubwa. Haya basi, tumejifunza kutoka kwa hadithi hii. Tunaweza kumwamini Yesu hata kama tumefanya makosa, na pia tunaweza kuomba msamaha. Na kisha tunaweza kuwaomba msamaha wale tuliokosea kama Baba yetu wa mbinguni alivyotusamehe. Pia kumbuka, usiwe na kinyongo na mwenzako. Omba msamaha na Mungu wa mbinguni atakusamehe. Na tukifanya hivyo, tutaweza kuishi kwa uhuru na tutaweza kuishi katika neema. Na pia tena tunaweza kutembea katika njia njema ya Yesu peke yake. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaonana tena. Bye bye.
Njia njema. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema, watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema, watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia,